Subhanahu wa ta'ala peke yake. Wakaenda wakaabudu nini? Jiwe dhalili kabisa, dhalili. Ile kibri chenu chote kwa wapi? Ilikuwa mfanye kibri na nini? Kama ni kibri basi mfanye kibri ama sanamu msiabudu. Lakini nyinyi mfanyia kibri Allah Subhanahu wa ta'ala, kisha mwenda kujidhalilisha kwa sanamu au shajaratin min al-ashjar, au mti katika miti, au li ayi makhluqin laysa lahu illa adh-dhull wal-iftiqar, au kwa kiumbe yote ambaye hana isipokuwa udhalilifu na yeye mwenyewe ni mhitaji. Fala ilaha illa Allah. Kaifa dhahabat uquluhum 'anil haqqi wal huda? La ilaha illa Allah. Akili zao zimekwenda vipi kutoka maana haki wakawacha uongofu wakafuata upotofu. Wa amiyat absaruhum 'anil nuri wadhiya, macho yao yakapofuka kutoka maana kuona nuru na mwangaza. Wa subhanallahi ma ashna'aha min hal, ni hali mbovu iliyoje hii, hali mbovu wallahi. Hebu wewe angalia hata hao waabudu wa makaburi wa makhurafi, wewe waambie muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yeye ndiye anayeombwa peke yake, Allah ndiye anayeombwa peke yake. Akamwambia hebu Wahabi, Wahabi wewe, kisha enda omba mifupa, wenda kuomba mzoga, yani hakuna chochote pale, wewe ndaomba bwana. Jaza yenu hiyo mlipokataa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, mkapata mtihani huo. Hebu fikiria wewe, kumewekwa mifupa mbele yako, acha kuwa yako ndani ya makaburi, mifupa tu yamewekwa mbele yako hivi, kisha aje si mimi nataka gari, nataka mifupa. Akili zenu nzima nyinyi. Wallahi ya akhi, ashya ajaib ya akhi, ajaib tuudhi. Hizi akili zenda wapi jamani? Binadamu kama wewe alivyokuwa hai hawezi kukufanyia hivyo. Wallahi alivyokuwa hai hawezi kufanyia hivyo. Amekufa pale, hajazikwa pale, nzi akija juu ya uso wake hawezi kumuondoa mpaka wewe umuondolee. Mlimuosha, mkamgeuza, mkamgeuza, mkamvika sanda, mkamswalia, mkampeleka, mkamtia ndani ya kaburi. Akishatiwa pale ndani ndo atakusaidia? Hakukusaidia wewe akiwa hai. Akifa atakusaidia wewe baada ya kutiwa kaburini? Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuha aljahilun. Wallahi kama kuna jahil, hii ni jahil kubwa. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was-sunna wa ala ni'mati at-tauhid wal aql as-salim. Wallahi tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia hali, alhamdulillah alladhi hadana lihadha. Sisi tuko kwenye neema ya alhamdulillah. Yani mtu akifikiria hujui umshukuru vipi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii neema kubwa sana kuwa katika tauhid. Nasallallahu thabat. Wallahi si ujanja. Hii kweli yataka wewe ufikirie sana kuwa huu kiumbe kama wewe ndio kumuomba pasi na Allah, kiumbe kama wewe. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, viumbe kama nyinyi vipi mtaomba mkawatukuza kupita mipaka? No. يقول الله تعالى وإذا ذكر الله اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. Anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hawa jamaa ambao hawaiamini akhira nyoyo zao huchefuka. Wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun, na wanapotajwa wengineo wasiokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi wao hufurahi. Na nyinyi waangalieni hali ya ubadul qubur, ukawaambia muabuduni Allah peke yake, msiombe kupitia maiti, msiombe maiti, wakasirika bwana. Wakitajua Ahmad al-Badawi, Al-Aidarus, Allah yaglahak. Mtihani wallahi, mtihani. Furaha ikitajua wale wanaowashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akiambiwa muabudu Allah peke yake, muombe Allah peke yake, kitu cha kwanza nyi mawahabi mna taabu sana. Zamani kabla ya kutamka maneno wazi, na sisi tulikuwa tunajua tangu na mwanzo kuwa wao waabudu makaburi, waabudu wa mizimu. Lakini walikuwa wakisema sisi tuomba kupitia. Na mmoja asema kwani wanasema waabudu?
Wao wasema waomba wao, wasemi waomba wao, wasema waomba kupitia ni hamjui kutawasali. Sasa wamezungumza wazi wakasema kuwa waomba swali maiti. Na hao hao utawasikia sema nini? Nafikiri wana tafsiri nyingine waelewa maana yake. Nyinyi wajua hamuelewi nyinyi. Mwajua vita vya kifikra makhurafi wanavyowapiga watu wasiojielewa. Waambie piga goti usome. Sasa mimi nilizungumza maneno sijui hapa ama ni Ghufeili kule. Nilizungumza hivi, nyinyi mwatufanya tuseme maneno ambayo hatutaki kuyasema. Hebu nikuulize, markaz za Ahlus Sunna watoto waamka saa 9:30 saa 10. Sawa? Waanza pale harakati za masomo, muraja ya Qur'an, uhifadhi na uhifadhi mutun mpaka alfajiri. Baada alfajiri kuna darasa. Wakimaliza darasa wafanye muraja wa Qur'an mpaka saa 2. Pumzika kidogo, waenda kula. Wakirudi waingia darasani saa 3. Wasoma mpaka takriban dhuhuri, wapumzishe. Baada ya dhuhuri kuna darasa. Kisha kuna tasmi'u al-mutun mpaka alasiri. Baada ya asri kuna darasa. Twende mpaka magharibi. Baada al-maghrib kuna darasa. Baada ya isha kuna darasa, watoto wasoma. Kisha wakaa wahifadhi wafanye muraja mpaka usingizi uje, kisha walale. Hebu uulize makhurafi, nyinyi mtatufundisha nini kuhusu kusoma? Nawaambia alikuwa sitaki kusema maneno haya, lakini nataka kuuliza, mwatufundisha kitu gani sisi watu wa sunna kuhusu kusoma? Nyinyi kitu gani mtatufundisha? Ikiwa mtu katika masaa yake 24 karibu masaa 12 ayatumia katika kusoma, kisha wamuona khurafi akwambia wewe atakana upige. Sasa sijui hilo goti gani mnalokusudia, goti la mbuzi ama la ng'ombe ama la punda, hatuelewi sisi. Nyinyi muelewa maana ya talab alilm nyinyi? Makhurafi waelewa maana ya kutafuta ilmu hao? Yani mtu kwa mwaka mmoja amaliza vitabu karibu 20. Nketi kazi kuzungumza sahi, si mwezi ushaingia Rabiul Awwal sahi. Mtaona nyinyi vitwari na watoto kushughulishwa na mambo ya kipuzi na kucheza mabarabarani na kukata viuno. Nyinyi hamna haya. Mwambie watu wa sunna wapige goti wasome kwenu salala, labda mtufundishe namna kupiga pilau. Na hiyo kila mtu yuwajua, hakuna mtu asiyejua. Jana nimetumia ujumbe, nitausoma, naomba niusome hapa. Msikia wa jamaa vile wanapojikalifisha mambo ambayo hayawezi. Hawa jamaa mwezi wao ushaanza, usio wasema si mwezi wetu. Na sisi tuwapa nasaha tu kidogo, mimbabi nasiha. Asikiliza vituko hivi. Anasema bana, madrasatu Ridha sijui alkhairat, Masjid Sahaba sijui wapi, Utange Maweni, Shanzu. Si hapa naisoma kwa sababu ndio ninatumia hivyo, iko hivyo. Wasema bana, kamati ya madrasa na maustadhi, wazazi, nini yote wana furaha kubwa isiyokuwa na kifani kukualika Maulidu Nabii yanayosomwa kila mwaka siku ya Jumapili tarehe 18, yani kesho. Kesho sio? Ama leo? Leo lakini tarehe 17. Hata hiyo pia nkosea. Ama nasoma vibaya. Hii ya mwaka jana, afwan. Hii ya mwaka jana Disemba 2022, si ya mwaka huu. Ya mwaka jana. Tayib, nataka kutu kusoma uangalie hii mwaka jana, mwaka upi watafanya, maana kila mwaka wafanya. Hii madrasa moja tunaambia. Sasa tunakuomba mchango wako. Waomba mchango ili kufanikisha sherehe yetu. Sikiliza makini. Mchele kilo 400. Wallahi sufuria 10. Jamani, mtwa watu hao. Kilo 400. Wallahi hapa imeandikwa, kisha inaandikwa into brackets. Ni mtele wa Fatma. Wallahi alazim ya jamaa, wallahi ma ya akhi si wasingizi. Wallahi imeandikwa into brackets mchele wa Fatma ama Tamu. Tamu sijui kampuni gani, lakini inaandikwa Fatma stroke Tamu.
Uto lita 80. Nyama robo tani kilo 250. Tomato za donge sanduku 2, kiazi gunia moja kubwa. Ilikuwa sema gunia moja lakini sema kubwa. Vitunguu maji neti 3. Sasa kulingana na hisabu za haraka haraka hizi zote hizi na hii sehemu yatakamuelewe ni Shanzu kule, si town. Hii ni nje ya town, eh? Yani kwa kifupi ni takriban 500,000 zahitajika kufanya karamu kama hii. 500,000. Kwa hivyo tukipiga hesabu hamna hamna hizi maulidi za wala Waislamu 500,000. Tukifikiria sehemu 10 kama hizi, tuseme sehemu 10 kama hizi shafika ngapi? Milioni 5. Sawa? Milioni 5. Na sehemu si 10 atakayoelewe, ukihesabu Kenya nzima ni ngapi? Kwa hivyo kuna mamilioni mengi sana yaenda kwa sababu ya uzushi. Mamilioni mengi sana yaenda kwa sababu ya uzushi. Wallahi lau kama hayo mamilioni, mimi naweza kusema hamna hamna kama 50 million. Hiyo ni chini kabisa, to the lowest, eh? Zaenda katika mambo ya maulidi na uzushi kama huu. Ni hamuoni Waislamu tupangiwa mambo hatujielewi sisi. Hivi milioni 50 zingelikuwa za kusanywa mfano, kisha watu wafikirie kufanya mambo yatakayousongeza Uislamu mbele, leo tungelikuwa wapi sisi? Kiambiwa uzushi achaneni nao msikii. Turudi hapa bwana. Turudi hapa. Waqala ta'ala innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Wakiambiwa la ilaha illa Allah fanya kibri. Wayaquluna inna latariku alihatina lisha'irin majnun. Tuache miungu yetu kwa sababu ya mshairi tena mwenda wazimu bwana. وقال تعالى وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. Kimbia bwana wakitajiwa Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Ala ma asfahaha min uqulin, ni pumbavu zilijoje akili hizi. Na'udhu billahi min ad-dalal wa nas'al Allah subhanahu yarzuqana adh-dhilla lijanabihi wa an yu'idhana min sabili al-mustakbirin فهو وحده تبارك وتعالى المان والمعين. آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.